Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na kama kawaida kuanzia sasa mtakuwa nami Alhabib Shaabani Mponda, na leo biidhnillah alhaqu subhanahu wa ta'ala utazungumzia kisa cha mwanamke aliyemuasi Mwenyezi Mungu katika zama za Nabii Musa alayhi salam. Lakini ndugu yangu mtazamaji, ni kuombe kabla hatujaendelea, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii. Ndugu zangu watazamaji, katika zama za Nabii Musa alayhi salam kuna mwanamama mmoja ambaye alikuwa ni katika wana wa Israeli, alimwendea Nabii Musa alayhi salam. Alipofika kwa Nabii Musa alayhi salam akamwambia, Musa, unavyoniona hapa nilipo nimemkosea sana Mwenyezi Mungu, lakini alhamdulillah nimefanya taubatan nasuha, nimetubu toba ya kweli. Sasa nimekuja kwako Musa, ukiwa kama nabii wa Allah alhaqu subhanahu wa ta'ala, kukuomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu anikubalie toba yangu. Subhanallah. Ndugu zangu watazamaji, Nabii Musa alayhi salam kabla hajaanza kumwombea huyu mama wa Kiisraeli ili Mwenyezi Mungu amkubalie toba yake, kwanza alimuuliza, ni madhambi gani umefanya katika maisha yako mpaka ukatubu na ukaona uje kwangu na uniombe nikuombee kwa Allah akukubalie toba yako? Mama akamwambia Nabii Musa alayhi salam, akamwambia, dhambi ya kwanza niliyofanya ewe nabii wa Allah, inni zanaitu, akamwambia mimi nimefanya zinaa katika maisha yangu. Ya subhanallah. Ndugu zangu watazamaji, katika madhambi makubwa, katika maasi makubwa ni kufanya zinaa. Mwenyezi Mungu Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika sura ya 17 aya 32 ametukataza kufanya zinaa. Mama anamwambia Nabii Musa, dhambi ya kwanza nimefanya zinaa katika maisha yangu, lakini kwa masikitiko makubwa, baada ya kufanya zinaa nikajaliwa kupata mtoto, na huyo mtoto kadhalika nikamuua. Ya subhanallah, subhanallah. Mama amefanya zinaa na amepata ujauzito, akapata mtoto akamuua, lakini alhamdulillah ametubu taubatan nasuha. Sasa amekuja kwa Nabii Musa, anamuomba Musa amuombee kwa Allah amkubalie toba yake. Baada ya mama kueleza madhambi yaliyomkosea Mwenyezi Mungu kwa Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa alimwambia nini? Alimwambia ukhruji ya fajiratan, alimwambia niondokee ewe mwanamke muovu, la tanzilu nara mina samai fatuhrikuna bishu'umika, asije Mwenyezi Mungu alhaqu jalla wa ala akateremsha adhabu ya kipande cha moto kutoka mbinguni tukaangamizwa sote kwa ukubwa wa madhambi yako. Musa anamwambia mama, niondokee, asije Allah kuteremsha adhabu ya kipande cha moto kutoka mbinguni tukaangamizwa sote kwa ukubwa wa madhambi uliyomkosea Mwenyezi Mungu. Kwanza umefanya zinaa, pili umeua. Subhanallah. Mama kakatishwa tamaa na Nabii Musa. Mama akaamua arudi alipotoka, lakini wakati anarudi mama amehuzunika sana. Mama amekatishwa tamaa na Nabii Musa alayhi salam. Lakini wakati mama anarudi nyumbani kwake, fanazala Jibrilu alayhi salam, akashuka malaika Jibrilu alayhi salam. Malaika Jibrilu alayhi salam akaja moja kwa moja mpaka kwa Nabii Musa alayhi salam. Alipofika kwa Nabii Musa akamwambia, ya Musa, Rabbu ta'ala yaqulu laka, ewe Musa, Mwenyezi Mungu mtukufu anakuuliza Musa, amma wajadta sharran minha, hivi katika maisha yako Musa mpaka umeshindwa kumwombea mama akakubaliwa toba yake, ina maana katika maisha yako Musa haujawahi kuona mwenye madhambi makubwa zaidi ya madhambi ya huyu mama? Subhanallah.
Anaulizwa, amma wajadta sharra minha ya Musa baada salam. Musa anaulizwa na malaika Jibrilu, hivi katika maisha yako Musa haujapatapo kumuona mwenye maasi ya makubwa zaidi ya maasi ya huyu mama? Subhanallah, subhanallah. Musa alayhi salam anamuuliza malaika Jibrilu, anamwambia waman huwa sharru minha ya Jibrilu, nani mwenye maasi ya makubwa ewe Jibrilu zaidi ya maasi ya huyu mama? Nani mwenye maasi ya makubwa, aliyefanya maasi ya makubwa zaidi ya maasi ya huyu mama? Man huwa, nani huyo ewe Jibrilu alayhi salam? Jibrilu alayhi salam akamjibu Nabii Musa alayhi salam, akamwambia, ya Musa, kama ulikuwa haujui katika maisha yako mwenye maasi ya makubwa zaidi ya maasi ya huyu mama ni tariku salata amidan mutaammidan. Tariku sala, Musa anaambiwa mtu mwenye kuacha swala. Mtu mwenye kuacha swala amefanya dhambi kubwa kuliko mtu aliyezini, kuliko mtu aliyeua, kuliko mtu aliyecheza kamari, kuliko mtu aliyeiba. Mtu mwenye kuacha swala ni mtu ambaye amefanya madhambi makubwa sana. Ndugu zangu watazamaji, nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tudumishe swala tano, tudumishe ibada. Watu wenye kuacha swala, angalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Mudaththir katika aya ya 42, anasema watu wasioswali siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawatia katika moto unaitwa Saqar, unaitwa As-Saqarun. Wama adraka masaqar, lawahatun lilbashar la tubqi wala tadhar. Ni moto mkali ndugu zangu, moto wa watu wasioswali ni moto mkali, haubakishi ngozi wala haubakishi mfupa. Lawahatun lilbashar, unayayusha mwili wa mwanadamu, unaunguza mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, tudumu na swala. Mtu asiyeswali mal'unun fi taurati wazaburi wa injili wal Qur'ani. Mtu asiyeswali amelaaniwa katika Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, kitabu alichoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu asiyeswali maji anayokunywa yanamlaani, chakula anachokula kinamlaani, nguo anazovaa zinamlaani. Mtu asiyeswali hana kheri, ndugu zangu watazamaji. Kwa hivyo nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tudumishe swala tano. Akimi salataka kabla mamatika, hakikisha unadumisha swala zako kabla ya kifo chako, kwa sababu kaburini hakuna kuswali, hakuna kufunga, hakuna kutoa sadaka, hakuna fursa ya kufanya ibada. Kwa hivyo tudumu na ibada ndugu zangu katika iman. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.